Sisi sote na kuweza kukutana siku ya leo. Kama ambavyo mnakumbuka, Mheshimiwa Rais alituteua, tulikuwa wengi, na katika ule uteuzi ilionyesha kwamba uteuzi ambao mimi ulinihusisha ulisema unaanza mara moja, na wenzetu wengine ilikuwa inaanza tarehe 2. Tuliwasiliana na kaimu meneja, alikuwa likizo, akanifahamisha atarudi tarehe 29. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba baada ya hapo nije niwasalimie. Kama ambavyo mnafahamu, wajumbe wa bodi bado hawajateuliwa. Tuna imani Mheshimiwa Waziri hatachukua muda mrefu kuunda bodi kamili ikamilike ili iweze kuzinduliwa rasmi. Lakini hiyo hainizuii mimi kuja kuwasalimia na kuanza kazi zile ambazo zinaweza zikafanyika bila kuwa na bodi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kuona kwamba naweza kushirikiana na nini management na tukaweza kuiboresha Kariakoo, tukaleta Kariakoo mpya yenye mtizamo mpya na matumaini mapya kwa Watanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Kariakoo ndio kitovu cha biashara, ndio kitovu cha nchi yetu na ndio kitovu cha wakulima wetu. Kama ambavyo meneja amesema kwamba moja ya majukumu yetu ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunasimamia biashara ya mazao ya kilimo. Kwa hiyo kila alipo mkulima akivuna mazao yake, jicho lake la kwanza au soko lake la kwanza katika nchi hii ni Kariakoo, hasa kwa wakulima wale wakubwa na wafanyabiashara wakubwa. Niwape pole kwa bahati mbaya iliyotokea ya kuungua kwa soko letu la Kariakoo. Hata hivyo, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa pesa ambazo amezitoa kuhakikisha kwamba lile soko linakarabatiwa na lile soko dogo linavunjwa na kujengwa upya kisasa kabisa. Sasa kama tunapata soko jipya na lile la zamani linakarabatiwa, na sisi hatuna budi kujipanga upya, kujipanga kisasa, ili soko linavyokamilika na sisi litukute tumejipanga. Sio soko linakamilika mwaka 2023 na sisi ndio tunaanza sasa kujipanga. Tulikuwa na wafanyabiashara 1600, litakapokamilika masoko yote mawili yale yataweza kuchukua wafanyabiashara 4000. Kwa hiyo ni muda sasa mpaka litakapokamilika soko kujipanga, hao 4000 tunawawekaje? Wangapi watakuwa chini, wangapi watakuwa sakafu ya chini, wangapi sakafu ya kwanza, sakafu ya tatu, ya nne, mpaka hiyo ya sita kwa hili soko dogo ambalo tunalijenga upya. Ni lazima tujifunze tabia za wafanyabiashara kwenye masoko. Wanapenda sakafu zipi? Sakafu zipi hawazipendi? Tujipange sakafu zinazobaki tunafanyaje, ili tuhakikishe soko linapofunguliwa liwe tayari sakafu zote zimejaa, na kwa matarajio ya Mheshimiwa Rais pamoja na wafanyabiashara ambao maisha yao na familia zao wanategemea katika soko la Kariakoo, lakini hata wateja na wananchi ambao wanalitegemea lile soko, tutahakikisha kwamba linakuwa ni soko salama la kisasa ambalo pia sasa hivi tuna utamaduni kwamba soko kila siku saa 12 lifungwe.
Lazima enzi hizo wakati masoko yanafungwa saa 12, maeneo mengi kulikuwa hakuna umeme, huduma nyingi zilikuwa hazipo. Sasa hivi tuna umeme wa uhakika, kwa nini ufunge soko saa 12? Kwa pia tutajipanga kuhakikisha kwamba tunaongeza muda wa kufanya biashara katika soko letu la Kariakoo. Mtu aweze kutoka kazini hata kama saa 3 usiku apite sokoni apate bidhaa na arudi nyumbani kwake. Kwa kifupi nitaka niyaseme hayo, lakini hayo yote yatawezekana. Mambo mawili lazima yawe ya msingi ili kuweza kuwavutia wateja katika soko letu: swala la ulinzi na swala la usafi. Nadhani wahusika wa maeneo hayo mpo na mmesikia. Kwa ni lazima, na ulinzi sio ule ulinzi wa kuhakikisha umekaa getini unamtazama mtu na anaingia ndani anatoka. Sasa hivi anaweza akawa walinzi wamejifungia chumbani au kwenye ofisi, lakini wanalinda eneo lote kwa kutumia, tunazo CCTV sasa hivi, teknolojia zimekuwa, kwa tunapaswa kuhakikisha kwamba soko letu linakuwa la kisasa, ikiwa ni pamoja na masuala ya ulinzi, kwa sababu ulinzi ukiwa wa uhakika, kila mtu utamtamanisha kuja Kariakoo, na usafi ukiwa unaostahili, kila mtu atakuja Kariakoo.
Kuna mfanyabiashara ambaye ataruhusiwa kufanya biashara bila mkataba, lakini vile vile tutakuwa na kazi data nzuri tu ambapo kila mfanyabiashara tutaweza kuweka taarifa zake zote za msingi na kuweza kuwafahamu vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uwekezaji katika maeneo mengine kama nilivyosema hapo awali, tuna maeneo yetu ambayo kwa kweli ni very, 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 very potential. Mbezi Beach Makonde ni eneo ambalo ni zuri kwa uwekezaji, na eneo la Tabata Bima ni maeneo ambayo ni mazuri kwa uwekezaji, na tayari tumeshaandika concept notice na management hapa. Tunaendelea kutafuta wataalamu ambao watatusaidia kuandika maandiko ili tuweze kufanya uwekezaji aidha kwa kutumia fedha za shirika au Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa idhini yako bodi itaruhusu, tunaweza tukakopa, tunajipanga, tutakuwa na uwezo wa kulipa, lakini kuna njia vile vile ya kutumia PPP nayo tunaweza tukaitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kwa uzoefu wako ndani ya serikali, kwa kweli hili tuna matumaini kwamba sasa tumepata mwenyekiti ambaye sasa utatukuma kuweza kwenda kufikia katika malengo yetu ambayo ni tumeyapanga si kama management. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto mbalimbali, kuna kama zinavyoonekana kwenye ukurasa wa 10, kuna muundo wa hisa bado una changamoto kati ya halmashauri ya jiji na upande wa hazina, lakini vile kuna mtaji mdogo, shirika limekuwa na mtaji mdogo ambao kwa kweli haukuweza kusaidia shirika katika kutimiza malengo yake ya uwekezaji, ukarabati wa miundombinu na kadhalika. Kuna wafanyabiashara kutokubali mikataba, nimeshalieleza huko. Kuna madeni ya muda mrefu, kuna mgogoro wa Mbezi Beach Makonde tumeshataja kule kwenye taarifa. Lakini tumekuwa na changamoto moja kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya subletting, kwamba wafanyabiashara wanachukua maduka lakini nao wanawapangisha wengine. Kama ni kibanda au duka ni 400,000, yeye anatuletea hizo 400,000, lakini yeye anaweka cha juu, anampangisha mtu mwingine. Kwa ni changamoto ambazo tumekuwa tukabiliana nazo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, si kama management vile vile tuna maombi ambayo tumewasilisha kwako, lakini baada ya bodi kuanza kazi rasmi nadhani tutayaleta vile vile bodi iweze kutusaidia. Kuna kuomba kibali cha kufuta madeni yale ya muda mrefu ambayo yatakuwa ni bad debts ambayo hayawezi yakalipika. Tutaleta maombi haya. Lakini kulikuwa na issue ya kamati ya bunge PIC mwaka 2018 iliagiza kwamba mawaziri wa fedha na waziri wa TAMISEMI wakutane kuongea swala la hisa. Hili swala nalo kwa muda mrefu halijafanyiwa kazi, kwa kuwa umefika tuomba vile vile msukumo wa bodi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mali zaidi ya tani 300 za mali chakavu Ambazo zilitokana na kuungua kwa moto lakini kubomolewa kwa soko dogo. Hizi mali ziko kwenye bohari la TAMISEMI kule Mpingo House. Ni mali ambazo zinasubiri vile vile kibali cha bodi kwa ajili ya kudispose kwa utaratibu wa sheria za fedha za nchi. Kwa nalo nadhani bodi ikianza kazi rasmi, mheshimiwa, tutaiwasilisha hili. Lakini kuna eneo la Mbezi Beach Makonde, mheshimiwa, nimeshalisema hili nalo taomba angalau bodi iweze kusaidia kusukuma, lakini sisi hatujalala, tunasukuma mheshimiwa. Pale ambapo mtatukutia kwamba tumekwama hapo, tutaomba muda muweze kuweka gia kubwa tuweze kulimaliza swala hilo. Lakini kuna swala madeni ya wastaafu, hilo nilikuwa nimeshalisema ni pamoja na madeni ambayo tulishawasilisha hazina. Tutaomba msaada wako na msaada wa bodi kuweza kuyasukuma. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kukuahidi kuwa mimi binafsi pamoja na management kwa ujumla tumejipanga kuboresha utendaji wa shirika katika misingi ya utawala bora, kuongeza tija na ufanisi katika uendeshaji wa shirika ikiwa ni pamoja na kuongeza mapato, kusimamia matumizi na kukuza uwekezaji katika maeneo mengine ya shirika yaliyopo ambayo nimeyataja na kutafuta maeneo mengine ya uwekezaji. Vile vile tuna kuahidi ushirikiano kwako binafsi na kwa mwenyekiti wa bodi, wewe binafsi pamoja na wajumbe wako wa bodi, ili tuweze kufikia malengo ambayo shirika tumeyaweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kuwasilisha, lakini nitaomba baada ya kukaa kuna kipengele kidogo kama nilikiruka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba kabla tujaendelea